Dominika tarehe 7 Septemba mwaka 2025, Baba Mtakatifu Leo 14 atamtangaza mwenye heri Carlo Acutis kuwa mtakatifu kijana wa nyakati zetu, matendo makuu ya Mungu. Awali mwenye heri Carlo Acutis alikuwa atangazwe mtakatifu Aprili 27 mwaka 2025 wakati wa kilele cha Jubilei ya vijana wadogo. Hata hivyo, tukio hilo kubwa liliahirishwa kutokana na kifo cha Baba Mtakatifu Francisco kilichotokea Aprili 21 mwaka 2025. Tunaweza kusema safari ya Carlo Acutis kuelekea kwa mtakatifu imeunganishwa na Baba Mtakatifu wa nne, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Benedikto 14, Papa Francisco na hatimaye Papa Leo wa 14. Carlo anayejulikana kuwa na ibada ya kina kwa Ekaristi Takatifu na matumizi yake ya mtandao wa internet katika kueneza imani yake, alivutiwa na kuongozwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, hata alikwenda kuhiji kwa ajili ya kumuona. Carlo alitangazwa na Baba Mtakatifu Francisco kuwa mwenye heri na sasa anasubiri kutangazwa kuwa mtakatifu na Papa Leo wa 14. Tukio la mwenye heri Carlo Acutis kutangazwa kwa mtakatifu latokea baada ya kushuhudiwa kwa muujiza wa pili unaohusishwa kupitia maombezi yake na kuthibitishwa mnamo Mei mwaka 2024, na hayati Baba Mtakatifu Francisco akatoa kibali mwezi Mei mwaka 2024 kuendelea na mchakato wa kumtangaza Carlo kuwa mtakatifu. Carlo ni mwenye heri wa kwanza kwa kizazi cha sasa, mwenye heri wa kwanza kutumia mtandao wa internet na kuwa na simu ya mkononi, mwenye heri wa kwanza katika historia ya kanisa ambaye amezikwa kwa mavazi ya kawaida tuliyozoea, yaani jinsi, t-shirt na raba, mavazi ambayo yanavaliwa sana na vijana wa kizazi kipya. Carlo ameyaishi maisha ya sasa. Ni mwenye heri ambaye vijana wamepata mtu mwingine wa kumwangalia katika mfano wa kuigwa kwao na kumkimbilia, kama ilivyo kwa Mtakatifu Dominic Savio. Mtakatifu somo wa vijana alifariki akiwa na umri wa miaka 14 tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 1857. Mwenye heri Carlo Acutis alizaliwa Mei 3 mwaka 1991 London nchini Uingereza. Alijulikana sana kwa kuonyesha mapenzi na ibada kwa Ekaristi Takatifu, ambayo ilikuja kuwa msingi mkuu wa maisha yake kabla ya kifo chake kilichotokea tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2006 akiwa na umri wa miaka 15 huko Monza, Italia, baada ya kuugua saratani ya damu.